Sasa inafuata ibada ya daraja takatifu ya ushemasi na daraja takatifu ya upadre. Kiti cha Baba Askofu kitawekwa hapo mbele, na baada ya hapo yule anayetarajiwa kupewa daraja ya ushemasi atatambulishwa na shemasi aliyeandaliwa, na baada ya kutambulishwa mkuu wake wa shirika atamwombea kwa Baba Askofu apokee daraja hiyo ya ushemasi. Baada ya hapo atarudi katika kiti chake, na baadaye watatambulishwa wale ambao watapokea daraja takatifu ya upadre, na kisha kutambulishwa wakuu wa mashirika watawaombea kwa Baba Askofu Mkuu kupewa daraja takatifu ya upadre. Baada ya hatua hiyo, Baba Askofu Mkuu atawapatia mafundisho rasmi ya kanisa yanahusiana na daraja hiyo takatifu, ambapo watakumbushwa wajibu wanaouendea, lakini hata sisi waamini tutakumbushwa wajibu wetu kwao ili waweze kutimiza majukumu yao vema. Baada ya maelezo hayo rasmi ya kikanisa, itafuata hatua ya kuweka ahadi, waweze kuonesha utayari wa kupokea daraja hiyo takatifu. Kwanza akianza yule anayetarajiwa kupata ushemasi, na baadaye wale wanaotarajiwa kupata daraja ya upadre. Na kila watakapokuwa wanamaliza kufanya ahadi hizo, watafika mbele ya Baba Askofu na kupiga magoti na kuweka ahadi ya utii. Wito huu wa daraja takatifu naitwa kutenda kazi kwa niaba ya Kristo, na hivyo kuweka utii ni ishara ya kutii mamlaka halali ya kanisa ambayo inamwakilisha Kristo mwenyewe. Baada ya hatua hiyo, tutaalikwa kujiunga na kanisa la mbinguni kuwaombea kwa litania ya watakatifu wote. Makandidati wateule wetu watalala kifudifudi, ishara ya kujitoa kamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu na utayari huo wa kutumikia. Na baada ya litania hiyo, tutaanza kwanza na yule anayepata daraja la ushemasi kupiga magoti mbele ya askofu mkuu, kuwekewa mikono, na baadaye itasaliwa sala maalumu ya kumweka wakfu kuwa shemasi. Baada ya sala hiyo, tutamwalika padri aliyeandaliwa aweze kumvisha mavazi rasmi ya kishemasi, na kama tulivyosikia mafundisho ya Baba Askofu Mkuu kwamba kazi yake rasmi ni kuhubiri neno, atakabidhiwa kitabu cha Injili na kutakiwa amani na Baba Askofu Mkuu, na kisha atakwenda mahali ambapo pameandaliwa altareni kwa ajili ya kukaa yeye. Baada ya hapo watajongea wale wateule wa upadri, nao watawekewa mikono kwanza na Baba Askofu Mkuu, kisha mapadri wote wanaoadhimisha misa hii takatifu, na baada ya hapo itasaliwa sala ya kuwekwa wakfu na Baba Askofu Mkuu, na kisha sala hiyo watakuwa wamekuwa mapadri. Tutawaalika mapadri wale walioandaliwa kwa ajili ya kuwavisha rasmi kipadri. Baada ya hapo watakuja mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kupakwa mafuta ya Krisma takatifu katika viganja vya mikono yao.
Mafuta ya Krisma yanatumika katika sakramenti tatu. Sakramenti ya ubatizo wanapakwa katika utosi, katika paji la uso. Sakramenti ya upadre wanapakwa katika viganja ili waweze kwenda kutakasa, waweze kwenda kubariki watu. Na kwa sakramenti ya daraja takatifu au ya uaskofu wanapakwa utosini. Baada ya hapo watakabidhiwa zana za kazi, yani mkate na divai, ambapo ni kazi watakaoifanya kila siku kuadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu altareni. Kisha tutatakiana amani na Baba Askofu Mkuu na baadaye mapadri wote, na basi baada ya hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha ibada hii. Tunaomba watakapokuwa wanateuliwa na Baba Askofu Mkuu tusishangilie wala kupiga makofi, bali tutaalikwa kuitikia tumshukuru Mungu. Makofi na vigelegele vitafanyika baadaye wakishafikia daraja wanayotarajiwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha sasa kwa heshima na taadhima, tuongoze katika kutoa daraja hizi takatifu. Na hakutakuwa na homilia au yale maelezo niliyoeleza, kwa sababu Baba Askofu Mkuu tayari ameshaeleza yote kwa ujumla katika homilia yake aliyotoa hivi punde. Asante.
Shemasi ajongee hapa. Frateri Isidori Tarimo.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Yule atakayepewa daraja takatifu ya upadre ajongee hapa. Shemasi Reineri Mgani.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata udhibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja la upadre.
Tumshukuru Mungu.
Wale watakaopewa daraja takatifu ya upadre wajongee hapa. Shemasi Marcus Magoho.
Nipo.
Shemasi Ayubu Mahai.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja la upadre. Pendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Ndiyo maana nakuuliza, je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka kuishi siri ya imani katika dhamiri safi kama asemavyo Mtume na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza katika roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu na mbele ya Mungu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yenu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Tusipige makofi wala kushangilia.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Sasa itaimbwa litania ya watakatifu. Baba Askofu Mkuu atatualika kwa sala ili tuanze kuimba litania hiyo.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa huruma yake awamiminie neema na baraka hao wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu la ushemasi na upadre.
Sote tutapiga magoti wakati wa kandidati na wateule hawa wakilala kifudifudi.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Martino, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohani Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Tito, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, Mtakatifu Paulo wa Sita, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Bonaventura, Mtakatifu Longinus, Mtakatifu Marcus, Mtakatifu Reineri, Mtakatifu Isidori, Mwenye heri Clementina Nengapate Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Geraldo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu. Na wateule hawa upende kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu Mwenyezi, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema na uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa itaanza kutolewa daraja takatifu ya ushemasi.
Uwe nasi, e Bwana Mungu Mwenyezi, wewe uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya kwa maongozi yako ya daima, uyapanga yote na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe Na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kudumu katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakisha wateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa basi, e Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu. Umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu kwa daraja la ushemasi, ili atumikie katika altare yako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho wako Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema na mapaji yako, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya huduma. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo usio na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Kwa tabia yake ang'ae yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambapo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa sala hiyo, huyu sasa ni Shemasi Isidori Tarimo. Tumpige makofi na tumshangilie. Na padri aliyeandaliwa sasa atamvisha rasmi mavazi ya kishemasi, na tunaomba akimaliza hapo arudi tena pale katika sehemu alipokuwa amekaa mwanzoni. Tendo la kutakiana amani litafanyika pamoja mwishoni pamoja na mapadri. Sasa atakabidhiwa Injili takatifu kufanya kuwa mhudumu rasmi wa neno la Mungu. Sote tuketi wengine.
Pokea Injili ya Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayofundisha.
Sasa shemasi akirejea kwenye kiti chake, tunawaalika sasa wale wateule wa daraja takatifu ya upadri wajongee mbele na kupiga magoti mbele ya Baba Askofu Mkuu kuwekewa mikono, na baadaye watawekewa mikono na mapadri wote walioko kwenye misa hii.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Mwenyezi awaongezee hawa watumishi wake aliowateua kwa daraja la upadre mapaji yake ya mbinguni.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ndiwe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadi inayolingana kwa mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristu, aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya mioyoni mwao roho ya utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mpaka mwisho wa dunia kwa njia ya mahubiri yao na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, nao wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu wote waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Basi kwa sala hiyo hawa ndugu zetu sasa rasmi ni mapadri. Tunawaalika Mapadri walioandaliwa kuwavisha rasmi mavazi ya kipadri. Sasa mapadri wetu wapya mmoja mmoja atapanda na kupiga magoti mbele ya Baba Askofu Mkuu na kupakwa mafuta ya Krisma kwenye viganja vya mikono.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Mkate na divai kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya misa takatifu.
Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa Baba Askofu Mkuu atawatakia amani mapadri wapya pamoja na shemasi wetu mpya, na kisha mashemasi wao kwa wao watatakiana amani pamoja na mashemasi wengine wale walio kwenye ibada ya misa takatifu, na mapadri kwa mapadri nao watatakiana amani.
Basi tutawashangilia zaidi kule nje baada ya misa. Sasa wataenda kukaa katika mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili yao, na sisi tuketi sasa tuendelee na ibada ya misa takatifu, liturujia ya Ekaristi takatifu, tukianza na matoleo.